Mbeya, pia ni mfugaji. Ninalima maparachichi. Haya maparachichi yametoka kwenye shamba langu kabisa. Mungu amenibariki na mashamba Mbeya. Pia tuna mifugo kama familia, tunapata maziwa. Maziwa haya hapa, haya maziwa yametoka kwenye shamba letu kabisa. Tuna ng'ombe ambao tumewachanganya wa kisasa na kienyeji. Kwa hiyo mtindi unatoka Mbeya, original kabisa kutoka Mbeya, wenye samli. Karibu sana, ukitaka hata lita 20, lita zozote tunaweza kukuletea popote ulipo.
Na biashara yangu nyingine ninauza maziwa ya mtindi kutoka Kiluvya, maziwa mazuri sana. Karibuni sana. Bei yangu nauza glasi 1200, lita ninauza 3500. Ni maziwa mazito, maziwa mazuri, yani yanavutia. Mteja unakunywa glasi zipo, tunauza pamoja na juisi.
Wakina mama wa Kimara wanatumika. Sasa bei inaulizwa hapa.
Bei tunauza shilingi 12,000. Mkufu, hereni pamoja na cha kuvaa mkononi.
Amina, amina.
Naam, mtazamaji wa WWK TV, hapa ni Kimara katika kanisa la Tanzania Assemblies of God,
Pochi zinauzwa bei gani?
Pochi ni shilingi 15,000.
kanisa ambalo linaongozwa na mchungaji Ruti, na kinachoendelea sasa ni maonyesho ya kina mama, maonyesho ya wana WWK ikiwa ni sikukuu yao leo wakiadhimisha sikukuu ya WWK, na hizi ni kazi za mikono ya wana WWK katika kanisa hili la TAG Kimara hapa jijini Dar es Salaam.
Sasa naona mwenyekiti anamchukulia mchungaji hapa. Kinaonekana kwa ajili ya mchungaji. Amina, amina, Mungu akubariki. Yuko dada mrembo, dada mzuri, atajitambulisha hapa. Ana vitu vizuri vizuri, mkitoka kanisani mpitie, wa baba wa mama wote, mrembo wetu, mtoto wetu. Mungu akubariki, jitambulishe.
WWK TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea matukio yote yanayojiri kutoka hapa katika kanisa la TAG Kimara hapa jijini Dar es Salaam. Tafadhali sana endelea kufuatilia kazi za mikono ya wanawake katika kanisa hili la TAG Kimara hapa jijini Dar es Salaam.
Kama hapa hereni shilingi 5,000, hizi seti ni shilingi 10,000, bracelet shilingi 5,000, saa kuanzia shilingi 10,000 mpaka shilingi 50,000. Karibuni sana, ninawakaribisha.
Amina, makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya binti yetu Priscilla na mabinti wengine jamani, wajishughulishe.
Na hii inakuwa na
Amina. Naomba tuendelee. Yuko mama hapa, mama mrembo, atatuambia naye anajishughulisha na nini. Asante, karibu.
Shika, utakuwa unashika na hii pia.
Asante.
Endelea, twende zote.
Asante sana. Kwa majina naitwa Juliana Marandu. Ninazo bidhaa nzuri sana. Hapa ninayo sabuni nzuri, tofauti na sabuni nyingine. Hii sabuni funiko moja tu unaweza kujaza lita 10 za maji na povu likawa kubwa. Alafu hii sabuni haina kemikali nyingi. Unaweza kufanyia shughuli zote za nyumbani. Unaweza kuoshea vyombo, unaweza kufulia, unaweza kufanyia shughuli zote za usafi wa ndani. Na zaidi zaidi zaidi, hii sabuni inasafisha mikono. Mikono haipauki, mikono inakuwa laini kutumia sabuni. Pia hapa kuna viatu, viatu ni original. Vina plastiki chini lakini ni ngozi. Unaweza kutembelea wakati wa mvua, unaweza kutembelea wakati wa jua. Havisumbui wala havivui. Pia ninavyo vipeperushi hapa. Vipeperushi ni kwa ajili ya kutoa mafunzo. Tunalo darasa kubwa pale, tunafundisha watu kushona, tunafundisha ujasiriamali, tunawaboresha, tunawasaidia wanafunzi kujitegemea.
Kulikuwa na kile kibati cha Eleni.
Wanaweza kuongezea thamani ya bidhaa, kama vile akanunua vitambaa, akashona, akauza nguo. Pia anaweza kutengeneza sabuni na mambo mbalimbali tunafundisha pale. Kwa ajili ya ugumu wa ajira tumeweza kufanya hivyo na watu wengi wanajipatia ajira, wanaweza kujitegemea. Karibuni sana. Ukitoka naomba uchukue kipeperushi, kuna namba za simu, unaweza ukatupata tukakupa mafunzo kwa muda mfupi sana ukaweza kujitegemea na kumudu maisha hapa mjini. Karibuni sana, Mungu awabariki.
Amina, makofi kwake mama Marandu. Jamani, vigelegele huko ndani hatusikii wapendwa. Wakina mama wa Kimara hawajazubaa. Asante, karibu mama mwingine.
Naitwa Neema Simonile, nauza mashuka yako hapa shilingi 30,000 shuka moja. Ni mashuka mazuri sana, sio yale mepesi yenye kujikunja kunja, ni mashuka mazuri sana. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Amina, makofi kwa mama Simonile wapendwa. Mashuka ukitoka hapo kuna kofia. Kofia hizi mama unauzaje hizi? Kofia ni za mama Masanja. Ah, na vingine umening'iniza huko juu aisee mama huyu hodari. Amina, karibu mama mwingine.
Amen. Naitwa Ana Mwalongo, mama.
Karibuni sana.
Jamani, makofi kwa mama Mwalongo. Wakina mama huko ndani vigelegele. Karibu mama mwingine.
Kwa majina naitwa Priska Wakula na mimi nauza kikoi shilingi 11,000. Napatikana hapa hapa Kimara TAG. Karibuni sana.
Mama Wakula anauza vikoi kutoka kanisani Msheni, na hata kina baba pigeni kina mama malkia wa kule, na vingine viko vingi tu, vingi vingi mtaviona.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Ana Mwambungu, mimi nashona nguo za watoto. Ziko nguo hizi, hiki ni kisketi na kiblausi chake, hiki ni kigauni, iko hivi, zinauzwa 10,000.
Amina, tumpigie makofi mama Mwambungu, Mungu akubariki. Tunamalizia na nani?
Bwana Yesu asifiwe tena. Jamani, mi naitwa Rehema Masanja, mama mpambanaji asiyekubali kulala. Jamani, mimi ni designer, yani designer wa malemba aina zote ya kuvalisha kitchen party. Yaani mimi ni kila kitu kwa kweli, silali. Mama Masanja, haya malemba nashona mwenyewe, ya kila aina nashona mwenyewe, yote haya maboneti nashona mwenyewe, kila kitu nauza 3,000 3,000.
Tuze faster.
Leo ofa 2,000 2,000. Jamani, usilale na mafuta kwenye mto, ofa leo ipo kwenye viwashio.
Tena sehemu Ah, okay, sawa.
Jamani, tuache kuokoa moto sisi tuliookoka.
Sawa. Anasema kuna vitu vingine viko kule chini, kwa hiyo tutazunguka hivi.
Jamani, tuchukue hivi viwashio tuwashie moto, tusiende kwa majirani watu tuliookoka tujimalizie matatizo yetu wenyewe. Viwashio hivi hapo, ukitaka gunia, ukitaka kila kitu, yani hapa bei ya jumla inapatikana. Karibu, karibu sana.
Amina, tunashukuru kwa ajili ya mama Masanja.
Nenda tu, nenda.
Yuko mama mwingine, naona kuna vitu vizuri vizuri hapa, naona kuna mambo mazuri, kuna vitu vizuri. Naomba anayehusika hapa, karibu mama, ujieleze hapa.
Maua.
Mama Kai natamani sana kupata biashara ya maua kwa ajili ya nyumba za wamama, nyumba za wababa. Ili upendezeshe nyumba yako, hapa kuna aina ya maua mbalimbali ambayo nimekuwa nikiyalima mwenyewe, nikiyapanda mwenyewe. Yapo maua ya nje, yapo maua ya ndani, yapo maua ya juani, yapo maua mbalimbali na bei zake zimeandikwa pale majina. Ile inaitwa cabbage au mlimi wa mbwa. Ni ua ukiliweka juani linabadilika kulingana na mwanga. Hili hapa linaitwa feni, linakaa ndani, linakuwa zuri sana. Mengine bado sijayajua. Haya mengine ni ya kawaida tu. Huyu anaitwa pisilini. Hii pisilini natamani kabisa kila mtu awe nalo hili, sababu hili ua linakufundisha kujua nyumbani mwako kuna amani au kwa hakuna amani.
Ah, okay.
Ikiwa huna amani, haliwezi kustawi ndani. Ni kweli. Hili linaitwa kalatea, ni ua ukiliangalia hivi, sio yale common yale yanakauka, lakini hili ukiliangalia liko kama plastiki. Ni ua la ndani, linahitaji maji mengi. Haya yote unayoyaona yanakaa kivulini, ni maua ya ndani, indoor plants. Hawa wanaitwa aglonema. Haya aglonema ni maua ya ndani, yanauzwa kwa bei tofauti, hayapendi maji mengi. Linategemea, zote nimeandika bei hapa. Kuna la bei rahisi, kuna la bei la juu, kuna la bei ngumu. Yapo hapa. Hawa hapa wanaitwa bromelia, lakini wanatofautiana. Huyo anaitwa Anthurium King Variegated. Hili linauzwa 100,000 hapa lilivyo. Hili linauzwa 100,000 hapa. Hapa unapoliona hivi lilivyo, linategemea chombo linavyozidi kusogea. Mfano huyo hapo umeona linavyosogea, linataka chombo kikubwa, nani hii mizizi inakuwa juu. Kwa hiyo huyu anatakiwa atoke hapa aende kwenye chombo cha lita 50 ili liweze kujizalia. Na ili ulipate hili ni lazima likue, litoe watoto, upande mwenyewe.
Huyu hapa anaitwa Anthurium King. Bei yake huyu ni shilingi 60,000, lakini watoto wake wote wanaomzunguka hapa ni shilingi 20,000. Kwa hiyo ukimchukua hapa unamhamishia kwenye chombo kikubwa ili aendelee kukua na kukua. Huyu hapa anaitwa Jesus. Hii inaitwa Jesus plant. Kwa nini inaitwa Jesus plant? Ukiangalia hii miti, hii miiba inafanana na ile taji ya Yesu aliyovalishwa. Kwa hiyo hili hapa nimelikuza kwa muda mrefu, linauzwa kwa bei rahisi sana 27,000 tu, na poti yake unabeba. Lakini wako watoto wake ninao, nimewahifadhi pembeni. Kwa hiyo ukihitaji watoto utawapata kwa shilingi 5,000. Huyu hapa anaitwa snake plant mfupi. Huyu anajaa, anakaa ndani, anakaa nje, ni all weather, outdoor, indoor. Kwa hiyo hili linauzwa kwa bei ya shilingi 20,000, utalijaza. Kwa hiyo unaweza ukalitoa hapo ukaotesha watoto wengine wengi. Kuna wengine wako pale mwisho, kuna zelizeli plant kule, kuna zelizeli plant hapo hapo kanajaa, ni kazuri sana, linakuwa kubwa. Hapa kuna pot, kama utahitaji pot, huna maua, mimi na maua nimekuja na mbegu. Kuna yale kule mwisho ya shilingi 5,000 5,000, sidhani kama utakosa. Hapa ni aina ya maua ya hata si wako pale, sorry. Nimesahau. Nani sana.
Cameraman.
Haya yanahitaji jua. Cactus huyu ni mama hauzwi, anauzwa ni mtoto. Kwa hiyo huyu anazaa watoto kama huyu hapa. Kwa hiyo watazaa watakuwa wengi wengi, unaweza ukawapachua ukazalisha wengine. Kwa hiyo huyu cactus wote, huyu cactus unamuona alivyo na watoto wengi, anazaa haraka. Kuna maua ambayo unasema hili ninalo, hili ninalo. Nyumbani kila nyumba analo. Lakini hili unaweza ukawa nalo, sio hili. Hili shilingi 15,000, hili linauzwa 30,000, lakini huyu anauza 15,000 mmoja. Huyu hapa 5,000. Ona tofauti yake, yana tofauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa,
Jamani, sio lazima taja bei mama.
nimesahau, Philodendron. Ni la ndani, linakaa nje na ndani pia, lakini kivulini. Bei yake imeandikwa hapa shilingi 20,000. Nabeba na poti yake. Hawa hapa, huyu hapa ni aina ya bromelia na hawa bromelia. Bei zake ni rahisi tu, 15, 15. Malizia. Ui, tena ndo zile. Hapa kuna poti, kuna American Sisal yako kama pale ya kanisani. Nimebeba baadhi tu, mengine siwezi kuletea. Nalikumbuka hili ua. Hili hapa. Hili linatoka hivi liko hewani. Kwa hiyo hapa utalipata kwa shilingi 10,000 na poti yake.
10.
Lakini mtoto 10 namba 7 moja hiyo.
Hawajasikia bei, imeandika 70.
Hiyo 10,000. Kwa hiyo watoto wake ni hawa hapa, ukiwachukua wanazaa kwa shilingi 3,000 hawa. 10,000 hii hapa. Na pamoja na poti yake. Imeandikwa bei. Wapo hao hapo watoto hao.